Yes, kama tunavyoona DIAMOND Platnumz akiwasili the Superdome Masaki na ZUCHU. Yes, DIAMOND Platnumz akiwasili the Superdome Masaki na akiongozana na ZUCHU, sasa yuko red carpet akifanya interview kwa ajili ya kwenda kumtambulisha msanii wetu, msanii wake mpya kabisa ambaye watu wengi walikuwa wakisubiria.
Kule Kiswahili akiwa ameingia na ZUCHU usi vitenge kisuti fulani hivi cha juu kama crop top fulani hivi, lakini ni suti vyeni vingi silver zilikuwa zinaning'inia kwa Simba la Masimba Dangote Komando. Na ni juzi tu hapa ametoka kutoa ngoma ambao ameshirikishwa na G wa Rawara G Nako ambayo ni Komando. Kwenye verse yake anasema komando kipenzi komando. As you can see Platnumz amekula zake kipenzi fulani hivi hatari kwa anaweza kaenda kama komando, sio? Yeah, kama ifuatana na ZUCHU, kama ambapo ZUCHU unamuona, naye by the way amependeza, amekula kitenge na jeans fulani hivi hatari, amependeza sana, yeah, kapo. Na leo ni amekuja kutambulisha msanii mpya Platnumz atatuelezea pia kuhusiana na huyo msanii Simba la Masimba Dangote Platnumz.
Yes, kama tunavyoona DIAMOND Platnumz akiwasili the Superdome Masaki na ZUCHU. Yes, DIAMOND Platnumz akiwasili the Superdome Masaki na akiongozana na ZUCHU, sasa yuko red carpet akifanya interview kwa ajili ya kwenda kumtambulisha msanii wetu, msanii wake mpya kabisa ambaye watu wengi walikuwa wakisubiria.
Kule Kiswahili akiwa ameingia na ZUCHU usi vitenge kisuti fulani hivi cha juu kama crop top fulani hivi, lakini ni suti vyeni vingi silver zilikuwa zinaning'inia kwa Simba la Masimba Dangote Komando.
Colin tajirisha huko mbele, kwa sababu naona talent yake ni kubwa, naona uwezo wake ni mkubwa wa kuimba, na mimi pia Mwenyezi Mungu amenisaidia sasa hivi riziki ipo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwekeza kwenye uwezo wake mkubwa alionao.
Ni juzi tu hapa ametoka kutoa
Yeah.
Hapa ni utambulisho wa msanii August utakuwa umemuona japokuwa ni siri yako, tutegemee kuona nini?
ngoma ambao ameshirikishwa na G wa Rawara G Nako ambayo ni Komando. Kwenye verse yake anasema komando kipenzi komando.
Ni msanii ambaye kwanza ni kama siri, anaimba nyimbo ni speed ya ajabu. Kwa hiyo akili yako itafanya kazi hapo hapo.
As you can see Platnumz fulani hivi hatari kwa anaweza kaenda kama komando, sio?
Na lakini ni msanii na talent kubwa, kwa sababu niliona DIAMOND Platnumz tangu mara ya kwanza namwambia naomba nisikize nyimbo zako.
Yeah, kama ifuatana na ZUCHU, kama ambavyo ZUCHU unamuona, kama ambavyo ZUCHU unamuona naye by the way amependeza, amekula kitenge na jeans fulani hivi hatari, amependeza sana
Msanii hapo hapo kaita kama nyimbo kama 73 hivi, ana lundo la ngoma. Kwa hiyo ni msanii amejipanga, anajua, na DIAMOND amemfanyia vetting kwa muda mrefu, ameona anaweza kufaa kuweza kukaa katika magepu ambayo pia yalikuwa yameachwa na wasanii wengine.
yeah, kapo. Na leo ni amekuja kutambulisha msanii mpya Platnumz atatuelezea pia kuhusiana na huyo msanii Simba la Masimba Dangote Platnumz.
Yeah.
Pata pia wa jinsia nyingine kutoka
Biashara ya msanii wa kike iko open kabisa, ni biashara nyepesi. Game ya bongo haina wasanii wa kike, kwa hiyo ukipata msanii wa kike anaimba vizuri, biashara yake inakuwa ni simple kupenetrate. So Collen Naamini ata penetrate na Mungu atamsaidia, atapata riski ambayo atakuja kusaidia familia yake pia, kwa sababu sisi tunatoka kwenye familia maskini. Yes.
Sawa, biashara ya muziki Baba Levo imekuwa ni ngumu, tunafahamu kuna ushindani,
Sahihi kabisa. Sasa
Yeah.
wapo kina Marioo, Platform, Dayo, wasanii wengi sana.
Yeah.
Nafasi ya msanii mpya Wasafi unaionaje katika biashara ya muziki ushindani?
Msanii mpya Wasafi kivyovyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamond Platnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, unajua bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamond Platnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini. Jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake, unapiga makelele, tunasubiria hii.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Colin amesema hamtaki.
Kwa nini?
Sijui, anabana bwana wake, kuna bwana mwingine atakuwa na mpenzi wake.
Cha mwisho.
Kasema hamtaki huyo msanii.
Cha mwisho na nataka uzungumze kuhusiana na umekuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia unafanya kazi kwa karibu pia na wasanii ambao wanafanya kwenye record label ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unamsimamia pia msanii mwingine.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza labda umeviiba utaenda kuvifanya kwa msanii ambaye
Vingi sana. Kwanza serious, uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye huyu anajua mimi sina utani. Nafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe.